Gusie swala moja ambapo yametoka kufanyika mashindano ya Sirikwa na yamefanyika nyumbani kwako pale Lobo. Hasa Ibrahim Hussein, nini kilikupa msukumo kujenga mahali ambapo mashindano leo hii yanafanyika kwako na ulikuwa mwanariadha?
Asante sana. Unajua mimi wakati nilisoma US, nikawa pale mwaka wa 80 na kitu mpaka 93, na wakati ule nilikuwa wakati wa mazoezi, nafanya mazoezi, alafu over the weekends niko kwa recreation areas. So nilisafiri sana kwa those recreation areas na nikaona vile wale wanapenda kutengeza mahali kama pale kwangu. Nikawa na dream, nikasema nikistaafu, after retiring. Unaona, kwanza nashukuru kwa sababu I'm one of the luckiest athletes ambaye baada ya kustaafu ninaendelea na mambo ya sports. Niko kwa sports. Wengi wakisha staafu you give up and you just get out of sports. Lakini mimi nina bahati kwa sababu niko kwa sports and it's my life. Inanifanya hata nionekane kijana. Mi si kijana sana, lakini I think sports imenisaidia. And this is what I want to put back into the society. Ukienda hata Kapsabet, I have a camp there ambaye nimesaidia wanariadha na wanaishi huko tu bure bila kulipa anything. They are just training. So nika extend nikuje Eldoret na it's sort of a business kusaidia community and also for me to be around there ni enjoy. Alafu AK wakakuja wanataka mahali pa kukimbia cross country and it's an ideal place. Hiyo area is very close to the town. It's a terrain ambaye it's accommodating cross country. So tuka experiment na inafanya vizuri sana na nashukuru watu wa media kwa sababu walikuja kwa wingi wakaipublicize kabisa. Na I think the race was very successful. We had it last year. We have been given for the next 3 years or 2 years. I think next year tutafanya hata zaidi, tutafanya vizuri zaidi. And I was very impressed because when I saw Australia, niliona Australia aerial view na nikaona the Lobo aerial view. I think our aerial view was better than ile Australia. So it gave me a lot of encouragement because to me, I think sijafikisha kiwango ambayo nataka nifikishe. Lakini already people are giving me reviews ya almost 100%. Na mimi sijafika pale.
Uko asilimia ngapi?
Niko kama 70 hivi. 70.
Na bado inafanya vizuri, asilimia 30 masalio ni kama sasa shughuli inaisha.
So 25% hiyo mimi nitajikaza mwaka hii, and I invite the media also to come so that we prepare for next year. Imeisha, lakini tunaanza sasa maandalizi kutoka leo ama kutoka siku ile ambayo the event ilipoisha, tunajiandaa sasa. I want to have a very world class event hapo, na sio moja, sio moja. I want to have several sports, hata sio athletics peke yake. I know rugby inafanya vizuri sana and that's a very ideal place for people who can play rugby, football. So I'm thinking along those lines. Now also to help the community. I think community, they are very supportive. They need an area ambayo they can come and do recreation. Hiyo loop ya 2 kilometers ya cross country, it can also help those people who are in rehabilitation. So that's what I'm planning to do there.